What's good sana sinakuaje? Mimi naitwa Chris Favors. Of course it's another beautiful time na leo niko na young rapper Muu Flow. Kama nakumbuka kuna siku alishawahi kuja hapa tukapiga story, uliweza kumfahamu kidogo. So leo amekuja na ngoma yake nyingine mpya inaitwa Kali, bonge moja ya ngoma ambayo tumekuwekea hapo chini kwenye description link ya ngoma yake, uende ukaitazame, na of course najua utakuwa na mengi sana ya kusema baada ya kuitazama ngoma yake, lakini tupige story kidogo kuhusiana na ngoma yake. Ila before tujaanza hivyo, Mu, uko fresh?
Niko poa bro.
Uko sawa kabisa eh?
Niko sawa.
Sawa, leo nataka kidogo mawezo yaonekane hapo mwanzoni kabisa, alafu mastori mengine tutapiga baadaye, au vipi?
Yes.
Alright.
Okay. Muu Flow in the building.
Let's go.
Yes, let's go now. Okay. Yeah. Young King. Yeah, mi ndo Young King, rapper fulani mwenye style nyingi, what a thing, nashika mic kusaka shilingi na dua za mama nyingi, miss pijama jungu, safari ya uchungu anayejua ni Mungu, sababu riziki mafungu nao, kipaji kanipa Mungu nao, wametoka zamu yangu wao, nachotaka kupambana nao, napotaka kubishana nao. Yeah. Yeah, safari yangu ilianza kimasihara, niko Tanga mjini mara nastuka nko sala sala, ndawaza kesho leo inapita sijara, nastuka na kumekucha na ndege wametawala, lakini noma zaidi ya movie, kutana na Muu Flow noma zaidi ya gono mwenye rhyme na verse time noma zaidi ya somo kinona na chana fanya kama unafunga mdomo. Yeah. Yeah, show za bure kodiri mdado uza sura nimeaswa muda brave ndo maana shishiwa sira game haina fair play kanguka tu nasonga wanaomba sabu studio tayari wameshaboronga mziki na udai one day utanilipa mimi ni kama punzi ko muda wote hitajika bro achia biti wapiga saluti ukijipendekeza kwangu mimi nitakushuti usinichukulie poa kisa mimi ni kid hata mama nikataza nisivute weed usijui haso zangu wapi nilipotoka na mimi ni Mungu yupo iko siku nitatoka. Okay, yeah, so bendera, mimi nifuata upepo, mwanajeshi kamili, sijapitia depo, wanataka bato, wanaweza kushindana. Muu Flow wa leo so Muu Flow wa jana. Kitano alishasema eti mimi sijui kuchana, navuta punzi suni mtaona nitavyofanya. La Kongo silitaki, mimi nataka la mkuyati, waruka unavyoruka ukinasa una bati. Naliamsha dude naweza chana chap chap, kusema kijiji kazi.
Yeah.
So prap prap, nikiwa star nitalol kinyamwezi, Ubungo nitakaa so Masaka Kinyerezi. Back at home atakuwa Wolper, mpige picha wangu nitamwajiri Sheita. Rayvanny atakuwa mpige deki, au Sigela atakuwa Joket, Kidoti na Feti. Yeah, wataosha gari. Yeah, Manifongo na Sholo Mwamba tapa vibarua kwenye mashamba. Yeah, like Kigosi na Pasho Mwamba watakuwa wapambe wa kunipamba. Yeah, sitojali tang'ata ntararua. Vitanda vijiko vyote tavyamisha ba asubuhi kukikucha chai Zanzibar. Sije mkaomba mimi nikawa star. Say yeah, mutaona rock freestyle. Niko hapa simulizi na sauti, ninavyochana utafikiri kama bunduki.
Yeah.
Mistari yangu natoka faster faster, wananiita Muu Flow aka Kibaraka, siku hizi naitwa Sungura aka Mjanja. Freestyle zangu watoto wanasanda. Mtoto wapi? Natokea Tanga, alafu navochana sometime nimejipanga, nimeachia video inaitwa Kali, ni noma se wanatoa inatoka mbali. Video fulani nimeshoot na gari, kuna piece kali utafikiri kama za askari. Okay. Yeah, bado sijamaliza na kula baga sio kula pizza, biti limeisha na shalimaliza.
You already know, you already know. Anaitwa Muu Flow Tanga Boy, mtoto kutokea Tanga huyu.
Yeah, let's go.
Ana haso sana, ndio maana sisi tumekuwa tunampa support hiyo kwa sababu ana talent vile vile, na tunaamini talent hii inabidi ifahamike ama ifike katika sehemu husika, which ni kwa walaji ambao ni mashabiki, au sio? Muu Flow, uko fresh kabisa eh?
Niko poa.
Rhymes fulani hivi za hatari sana. Tanga wanasemaje? Najua umetoka Tanga una muda mrefu.
Ndio. Tanga wako poa tu, wako fresh.
Yeah.
Yeah, wazazi wanani bless, wananiombea nizidi kufanikiwa. Yeah.
Na movement nyingi umekuwa unazifanyia hapa Dar, sio? Safari hizi za kila siku kutoka Tanga, kwa sababu unajua unasoma vile vile, nani anakuwa anakuback up ama kukupa hela za kukuwezesha? Ni wazazi ama kuna mtu ambaye anakusaidia?
Ni management yangu inanisaidia. Kiufupi wananisupport vizuri na pia wazazi wangu pia wananisupport.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi hakuna yale mambo kwamba dogo utakuwa muhuni na nini, nyumbani hazipo hizo.
Sasa hivi nyumbani hazipo, naona nina mwelekeo mzuri, nasoma.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo siku hizi siambiwi hivyo.
Kwa ambao kutazama interview ya mwanzo tukumbushe uko form ngapi sasa hivi?
Niko form 3.
Form 3.
Yeah.
Kwa mwakani form 4 unamaliza.
Mwakani form 4.
Una mpango wa kuja kuwa nani kwenye hii sasa taaluma na nini?
Mimi nina mpango wa kuja kuwa engineer. Yeah, nije kuwa engineer.
Kwa unapenda sana sayansi wewe.
Science mimi naipenda sana.
Masomo gani una perform vizuri shule?
Masomo ambayo na perform sana. Yaani siwezi nikasema labda mtu akaona labda nadanganya.
Yeah.
Ila maths pia najitahidi kwa sababu hesabu ni kitu kirahisi.
Wewe unapiga sana hesabu wewe.
Hesabu sana napiga.
Shule gani unasoma Tanga?
Nasoma Old Tanga.
Old Tanga.
Yeah.
Safi. Na shule sasa hivi ni aje? Kwa sababu kama unavyoona movements, unafanya videos na vitu vingine. Jina limeshaanza kuwa kubwa shuleni kwenu?
Jina limeshaanza kuwa kubwa Tanga nzima, jina lishaanza kuwa kubwa. Nashukuru Mungu.
Na radio za Tanga zinakusupport kwa maana kucheza kazi zako?
Zina support radio kwenye labda ma camp wanapiga nyimbo zangu, wanasupport msanii wao wa Tanga nizidi kufika mbali zaidi, niwe msanii wa dunia.
Yeah. Tulishazungumza story nyingi sana kipindi kile, so leo ni kama tutaenda sana kufahamu, kwa sababu kwa ambaye kutazama interview ile basi unaweza ukaitazama, iko hapa SNS. Tulizungumza naye sana Muu Flow, na ukaweza kumfahamu yeye ametokea wapi, anafanya muziki, ameanza lini na vitu vingine kama hivyo. Tuzungumze ngoma yako mpya ambayo inaitwa Kali, umeitoa sasa hivi, bonge moja la ngoma. Nilikuwa naisikiliza hapa kabla hujaanza kuzungumza, nikakusifia kwamba umefanya kitu kizuri sana, video kali, mistari naona vile ambavyo umeandika amazing.
Asante.
Idea ya Kali umeitoa wapi? Kwa sababu humu umejisifia sana, una kiatu kikali, una piece kali na vitu vingine. Nani alikupa hii idea?
Idea ilikuwa tuko studio tunatengeneza nyimbo. Kwa hiyo beat ikapigwa, beat ilikuwa ni kali.
Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia producer, mbona beat kali? Watu beat kali, beat kali. Basi nikamwambia idea ite kali. Kali kivipi? Nikamwambia tulieni, mimi nitajua nitafanya nini. Mimi ndo nikaanza kwamba mimi natumia simu kali, watu kali. Mimi na piece kali, watu kali. Kwa hiyo ikawa hivyo vitu, tukaja ukali ukali.
Okay. Mwisho wa siku ngoma ikakamilika.
Yeah. Mwisho wa siku ngoma ikamilika, director ambaye ananisimamia mimi anaitwa Daddy Kenny akaniambia, nikamwambia kwamba kuna nyimbo nimefanya nataka nikutumie. Nilivyomtumia akasema, mbona video kali sana, nyimbo kali sana, ukija da tunaishoot.
Tupige chupa nini?
Tulivyokuja da kweli video kule producer akaimix nyimbo, ndo tukakodisha gari ile ya bei karibia 500,000 gari tumekodisha.
Nani ametoa hizo, director yako ama management yako?
Management yangu.
Okay.
Kwa hiyo tukalipia gari 500,000, wale ma video vixen umeona kule kuna kina Elifire. Kwa hiyo ni watu wakubwa, tukalipia ma location nini, kwa hiyo iligharimu mamilioni. Yeah.
Safi. Na management yako imekuwa mlifahamiana vipi? Tukumbushe kidogo sana, kwa sababu kwa mtu mwingine akisikia sasa hivi una management alafu umetoka Tanga bado mdogo, walikupataje? Walikujuaje Muu Flow?
Mimi nilikuwa Tanga na chana kwenye makempu, akaja brother mmoja alikuwa kwenye show, alikuja na Manifongo. Alivyoshuka backstage akaniita, mdogo wangu njoo, akaniambia kwamba mimi ndo nafanya his movement, ni photography wa mashow na editing nini. Kwa mimi ukija da nitachukua namba yangu, ukija da tu nicheki. Nilivyokuja da nikamcheki, ndo akaanza kunisaidia kunishutia video, ndo akakutana na mwenzake anaitwa Kenny, ndo akawa anashirikiana mpaka sasa hivi.
Yeah. Kwa hao ndo kama wanaokupush kwenye kila kitu sasa hivi.
Wanaonipush. Yeah.
Umekuwa una manage vipi muda wako wa masomo na muziki?
Muda wa masomo nikiwa shule niko serious na masomo kwa sababu elimu ndo kila kitu. Na shule kuna, kwa sababu shule ninayosoma mimi shule ya vipaji. Kwa hiyo kuna kipindi cha vipaji cha muda wa nini wa sanaa ni wa michezo. Kwa hiyo muda ule mimi nautumia mimi pia kujiendeleza katika sanaa yangu. Yeah.
Na sasa hivi umefunga, si ndio? Ndio maana uko Dar hapa.
Ndio.
Okay. Ukiwa shule lifestyle yako ikoje? Kwa maana ya mazingira ya shule kidogo muziki kama unavyosema unazingatia sana masomo, muziki hufanyi kabisa, huandiki kwa sababu unajua unaandika mwenyewe vile vile.
Ndio. Shule kama hivyo nakuwa serious tu na masomo. Siku ya Alhamis nakuwa kama hivyo, nakuwa niko serious kwa sababu ni siku ya vipaji. Watu wanakutana, labda wale ambao wanataka na mimi wawe kama mimi. Waga wananifuata, Mu tuomba. Mimi nina kundi langu kama darasa. Kwa hiyo nawafundisha na wanafunzi wangu shule.
Kwa hiyo wanafunzi wako. Unawafundisha nini? Hip hop unawafundisha kitu gani?
Sanaa tukuishi na watu kwenye sanaa. Unajua sanaa inataka kuishi na watu vizuri. Kama hujui kuishi na watu kwenye sanaa basi unafeli, hutojua kuishi na watu. Kwa hiyo unaweza ukawa na kipaji lakini usijue kuishi na watu.
Kuna yeah.
Okay. Nice. Ni marapa gani ambao unawatazama sana kutoka Tanzania, kaka zako ambao unasema yes, at least ana vitu vingi vya kunifunza?
Mimi kaka zangu wote wanaofanya vizuri katika hili game wote mimi wananifurahisha. Siwezi nikasema labda nimtaje labda Country Boy, nimtaje labda Yankila.
Okay.
Wote wanafanya vizuri, wakitoa nyimbo kali mimi mwenyewe wanani-inspire paka, japo namkubali sana Tupac kwa sababu ana akili.
Tupac ana akili, ndo anakuinspire sana.
Yeah. Yeah. Yeah, pia ameni-inspire sana.
Tanga kuna marapa mkongwe Mwana FA, lakini kuna Roma vile vile na wengineo wengi.
Yeah.
Wanakufahamu ama ushawahi kukutana nao macho kwa macho?
Nishakutana nao.
Nani, wote ama mmoja kati yao?
Nishakutana nao lakini Roma na karibu naye.
Au unaushika karibu naye kabisa?
Yani ananijua yani kiundani zaidi. Japo wote nishakutana nao.
Ni anakujua kiundani kivipi hiyo? Ni ndugu yako ama ni nani?
Yani nishakutana naye sehemu nyingi hadi kwao Tanga pale, yani najua naye, nishakutana naye sehemu nyingi, nawasiliana naye. Yeah.
Alikwambia nini siku ya kwanza amekuona na kujua unachokifanya?
Siku ya kwanza nilikutana naye kwenye basi la Fiesta.
Ushaenda kwenye fiesta?
Amna, nilikataliwa.
Walikukataa?
Muda, lakini ilikuwa ni muda siku za nyuma, yani ilikuwa ni muda kabla sijaanza pia kuja Dar.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa ni fiesta Tanga hiyo.
Ilikuwa ni Fiesta ya Tanga na nilikutana naye. Shukuru Mungu kana karibu, mastaa wakawa wananikubali, kwa kuna vitu fulani nakuwa navyo mpaka wananikubali.
Alikwambia nini baada ya kuona uwezo wako?
Alisema dogo na kipaji, tunachekiana tu, tufanye movement, tuendelee kusapotiana kwa sababu wewe pia wa kwetu Tanga.
Star gani mwingine ambaye ushakutana naye akaku appreciate hicho unachokifanya?
Jinako, Yankila, Mr. Blue ni wengi sana wasanii.
Okay.
Harmonize wengi.
Unaweza kuja kufanya kazi na nani sasa? Rapper ama mwimbaji?
Mimi nina ndoto kufanya nao mabrother zangu wote kwa sababu wote wanafanya vizuri, wanani inspire mimi, kwa mabrother wote sichagui, labda sisi wote mimi nafanya nao.
Yeah.
Yeah.
Challenges gani ambazo ama changamoto gani umekuwa unakutana nazo katika harakati za kutafuta ufahamike na nini?
Changamoto ni sometimes unakuwa mtu anakudharau tu. Of course, afu akija kujua ndo kumbe huyu ni nani? Kuna muda mtu anakudharau, labda tuseme nimeenda kwenye show. Tuko ndani ya Costa. Wasanii wamepanda, labda wengine hawakujui wewe ni nani. Wewe umekuja na mama yako hapa. Labda umekuja kumsindikiza kwenye show. Lakini baadaye kisha kujua anakuambia da dogo nisamehe sana. Kwa kuna changamoto kama hizo za watu kujisahau, kudharau watu.
Okay. Show gani kubwa ushawahi kwenda kutumbuiza?
Show kubwa CCM, panda stage moja hivi na Diamond.
Kipindi cha kampeni. Wapi, mkoa gani?
Nimefanya Tanga, nimefanya Dar, nimefanya Moshi, nimefanya Arusha.
Zote hizi nani alikuwa anakutafuta ama mwenyewe unajiongeza tu?
Ni watu tu ambao wananisupport na management yangu. Yeah, kwa sababu pole pole pia.
Okay.
Yeah.
Vibe lilikuwaje ulivyokuwa unapanda jukwani? Mashabiki na nini kusikia kwa mara ya kwanza?
Yajua ubunifu ndio unamfanya mtu auwe kwenye show. Kwa hiyo mimi na technique za kuingia kwenye show, nijue nianzie wapi, niishie wapi. Kwa hiyo vibe ni kubwa sana. Kwa sababu kwa mfano umeingia Moshi. Moshi hawapendi sana singeli, huwezi jua. Labda huku Dar es Salaam ndo wanacheza sana singeli. Kwa hiyo pale lazima utake fan base kwanza ya hip hop, afu ndo labda unawaambia nyie bwana nasikia mwezi singeli bwana. Watu lazima watu wakubali. Kwa hiyo lazima watawashabikia sana singeli. Kwa hiyo lazima uwe na mbinu za kufanya kwenye stage uwe show. Yeah.
Siku ya kwanza unapanda kwenye jukwaa ulijisikiaje ukilinganisha ni mdogo lakini unaenda kutumbuiza mbele ya maelfu ya watu ambao wanakutazama? Ulikuwa na hali gani?
Moyo ulikuwa moyo unanidunda sana. Nikicheki watu waliokaa pale chini. Nilikuwa na confidence lakini moyo ulikuwa unanidunda ni naogopa yani. Ya funzi ilikuwa bado sijajua kujicontrol.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi unafanya mazoezi kwa ajili ya kutafuta pumzi.
Sasa hivi ni mazoezi na kutokuwa na papara, kwa sababu ukiwa juu ya stage unatakiwa utulize akili, uangalie unachokifanya, usiwe na papara kuimba, pumzi zitakukatia mapema.
Yeah.
Kwa hiyo lazima unaimba uko na relax.
Okay.
Unaamsha uko na relax. Kwa ndo ukivijua vitu kama kama kwanza nilikuwa sivijui, ndio maana nilikuwa napata shida, pumzi inanikatia njiani. Yes.
Okay, lakini mwisho wa siku kwanza napenda kwa sababu una confidence na umekuwa unaonesha hilo, tukikutana kwenye ngoma zako unaelewa kwamba hiyo sio talent ya kubahatisha, ni talent ambayo unayo, umezaliwa nayo kabisa.
Yeah. Ndio.
Na una umri gani sasa hivi tukumbushe, maana nakumbuka kipindi kile ulisema kwa mwingine ambaye hakutazama interview.
Sasa hivi mimi ndo natimiza 15.
15.
Yeah, natimiza 15 mwezi wa 12. Yeah.
Unatamani kufika wapi kwenye muziki wako?
Mimi natamani kufika mbali zaidi kwa sababu watu wanatakiwa wanisapoti. Wanisapoti zaidi ili nifike mbali zaidi. Mimi nina mpango wa kuwa msanii mkubwa Wa kufanya Tanzania ionekane kwamba ni nchi ambayo pia imetoa mastaa ambao wa hip hop wamefika worldwide.
Mm. Mhm.
Mimi nataka nikifanya video zangu, nifanye video hata management yangu nakaa nao chini na nawapa pia ushauri.
Mhm.
Nataka nikifanya video nifanye video ambayo inaweza mtu yoyote hata kama hata view, ila akiangalia ile video lazima amshawishi mwenzake pia angalie.
Mhm. Mm. Okay.
Yeah.
So kuna mawazo yako kumbe kwenye video zako waga unaweka, sio director tu.
Yeah, kuna mawazo yangu. Pia sio director tu, hata mimi.
Okay.
Yeah.
Unajifunza wapi yote haya? Una kwa umri wako mdogo miaka 15.
Kukaa na watu, kwa mfano mimi nikikaa na wasanii, nikikaa na mastaa, nikikaa na watu ambao wanauelewa labda wa fikra mbalimbali, na kuna vitu wananifunza, waga naangaliaga mambo ya mavideo ya mbele wakina Smith hao, wakina Justin.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa kuna vitu naviona kwenye video hapo vinanifeel.
Mm.
Hata Diamond pia kuna hivyo vitu pia naviangalia vya mbele ndo navijua afanyeje.
Yeah. Okay.
Yeah.
Nice. Kwa kumalizia, ngoma yako nafahamu iko YouTube.
Yeah.
Kama unataka kwenda kuitazama, by the way nimekuambia nimekuwekea link hapo kwenye description. So rahisi kabisa, utabonyeza hiyo link itakupeleka moja kwa moja kwenye video ya Kali.
Yeah.
I mean ngoma inaitwa Kali, na ni video ya kwake Muu Flow.
Yeah.
Ukaweza kumsupport, tazama video yake, kama comments yoyote ile weka huko, alafu atapitia. Of course wewe unasoma comments, au sio?
Yeah.
Ngoma yako inapatikana wapi sehemu nyingine ukiachia YouTube?
Audiomack, audio inapatikana na kwenye Instagram music ile pale ukitaka kuna nini inapatikana na sehemu nyingi katika application nyingi.
Mm. Yeah. Mhm. Okay.
Yeah, kikubwa tu ni kusubscribe YouTube channel yangu pia na kuacha notification kujua habari, kwa sababu nitakuwa na post show zangu na post matukio, freestyle ninazofanya, labda najikodi kwa labda na kamera na simu, kwa hiyo itakuwa na post.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri kuacha notification ili kuona vitu vingi vinavyoingia katika channel yangu.
Channel yako, au sio?
Yeah.
Baada ya Kali kuna ngoma nyingine ambayo unatoa hivi karibuni kabla ya mwaka kuisha?
Yaani lazima nifunge mwaka na ngoma ambayo inaitwa Masnitch.
Masnichi.
Kuna ngoma hiyo,
Kwa nini Masnichi?
kuna watu tunaishi nao alafu pia sio watu wazuri. Kwa hiyo
Yaani kwa ajili yako ushaanza kuexperience masnitch na kuona kama kuna watu ni masnitch.
yeah, kuna watu sure, kwa sababu shule pia unasoma na watu ambao sio watu wazuri.
Mm.
Kwa hiyo idea so ni msanii anafanya kitu ambacho kinamkuta na ambacho kinawakuta watu wengine.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi nasoma sana vitabu na naangalia sana watu ambao vitu ambavyo vinawakuta. Wewe unaweza ukawa na rafiki yako unafanya naye kazi moja, lakini ikawa namwambia boss kwamba huyu hivi na hivi na hivi.
Mhm.
Kwa hiyo vitu kama hivyo inakuja kwenye hiyo nyimbo. Hiyo nyimbo naamini watu wataipenda sana, na nyimbo ambayo imetumia gharama nyingi kuliko hata hii kali.
Mhm. Ushafanya mpaka video?
Video yani tayari.
Aisa, uko serious sana na management yako.
Yeah.
Napenda hiyo kitu. Ushawahi kufanyia tukio lolote ile la kisnitching?
Ya, siwezi nikataja lakini tayari shule nishafanyiwa hivi.
Mhm. Yeah. Ushakuchomea kwa chapo stiki sana huko.
So kuchapwa stiki tu.
Mhm.
Unajua kuna muda fulani hivi tulikuwa na rafiki yangu
Mm.
tunatoka shule. Sasa alikuwa ni muda ambao tushamaliza mitihani. Kwa rafiki yangu alikuwa na kibali.
Mhm.
Akaniambia kwamba tutoke nje.
Mm.
Kibali sinacho.
Get past hiyo.
Tukatoka hadi nje. Kufika nje tukakutana na mwalimu. Akaambia mwana mimi sijatoka naye.
Akakukana.
Akanikana.
Kisa kibali anacho yeye.
Kisa kibali anacho yeye, akaniambia tumepanga tutoke wote. Afu yeye akaja akaniambia bwana mimi sijatoka naye, sijui katoka na vipi.
Yeah.
Kwa hiyo iliniuma sana.
Mhm.
Yeah, nilionekana kwanza sio mwanafunzi bora kwa sababu sio kawaida yangu. Afu yeye aliniambia nina kibali tutoke.
Mm.
Yeah, na vitu vingi tu vinatokea shule labda.
Sawa. Ngoma Masnitch unajua pengine inatoka mwezi wa ngapi? Kwa sababu tumebakiza miezi, tuko mwezi wa 11, sio? Tunaingia mwezi wa 11, miezi miwili tu tumalize mwaka. Inatoka lini?
Siku ya mwaka huu mwezi wa 12.
Mhm. Mwezi wa 12.
Likizo ya mwezi wa 12 ndo naachia nyimbo inaitwa Masnitch.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa ni likizo ya mwezi wa 12, ndani ya mwezi wa 12 inafunga mwaka, naamini lazima ngoma itafunga mwaka kwa sababu ni idea director akajitahidi sana.
Mhm. Okay.
Yaani watu hawajaiona lakini director anamsifia kwanza.
Unaiaminia ni ngoma kali.
Ngoma kali na video kali.
Sawa. That's good. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Muu Flow hapa, of course. Support talent yake, mdogo sana, miaka 15, ana ndoto kubwa za kuja kuwa msanii ambaye ataiwakilisha 255 na Tanga vile vile kwenye muziki wa hip hop.
Yeah. Yeah.
So sisi kazi yetu ni kukuletea wewe, na wewe kazi yako ni kwenda kumsupport kwa kutazama kazi zake, mfuatilie, mfollow vile vile kwenye mitandao ya kijamii. Instagram unatumia jina gani?
Instagram natumia Muu Flow.
Muu Flow.
Yes.
Haina underscore wala nini?
Aina hiyo ni Mu W Flow.
Au sio?
Nimemaliza.
You already know. See you guys next time. Chris Favors, nilikuwa na Muu Flow, big time.